Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ungo, bila shaka unampata Swadakta, mshabiki na mwanachama maarufu wa Simba Sports akiwa amepigilia uzi wake wa Taifa Stars. Mzee Ungo, uko sawa sawa?
Mimi nipo sawa sawa kama unavyoniona. Tumekuja Kariakoo leo tarehe 31. Tumekuja kwenye kuhamasisha timu yetu ya taifa kwenye kuelekea kwenye mashindano ya Chani, na sisi ndo ambao wenyeji katika mashindano haya, tunazindua pale uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Lupaso. Tunashukuru Mungu, ule uwanja tunaweka historia baadhi ya timu sana sana katika uwanja ule pale, mwenye kuweka historia yake ni Simba Sports Club. Leo tunaenda kuwatia madini nani, tunaenda kuwatia madini timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwani siku zote Simba akifanya vizuri basi hata timu ya taifa nayo itafanya vizuri. Kwa sababu gani? Tupo kwenye mashindano makubwa.
Kwa nini umesema Simba ikifanya vizuri?
Tupo kwenye mashindano ya kimataifa. Simba yeye ni mtu mzuri kwenye kimataifa. Maana yake Simba anaenda kuchukua malazi ya kimataifa, anaenda kumwambukiza Taifa Stars. Maana yake Taifa Stars itaenda kufanya vizuri kutokana na muonekano wa Simba anaofanya kimataifa.
Uliuona utambulisho wa Luke Deshane sambamba na Kante siku ya hapo jana, na leo wanatuambia pia wanashusha jitu aina ya jezi ambazo zimetambulishwa na tunaambiwa si za msimu bali ni jezi za pre-season. Msimbazi kuna mambo.
Yaani unasikia ngombe kitu cha kwanza kabisa, japokuwa kuna mashindano ya Chani, lakini kwenye ukweli tuongee, ile jezi ya Simba Sports Club nilivyotaka kuishika tu nimeshindwa.
Kwa nini?
Unaambiwa ile jezi inawaka kama madini ya Tanzanite.
Kaka,
Hizi kitu nakwambia kabisa, kaa nacho. Ile jezi ukisogelea vizuri, kama macho yako hayaoni vizuri huwezi kuona.
huwezi kuona.
Inawaka. Yaani unaambiwa duniani hakuna jezi nzuri kama ya Simba.
Naipamba sana,
Mimi sipambi, naongea kitu cha ukweli. Mashabiki wa Yanga au nyuma mwiko wenyewe wameongea.
lakini jezi hazichezi mzee wa ungo.
Nisikize vizuri. Hapa hebu nataka nikwambie kitu. Zile jezi hazichezi, lakini kwa usajili huu wewe mwenyewe uogopi. Wewe uogopi.
Kama nani?
Hapa kuna Soa. Hapa kuna Kante. Sio wale waliochukua Conte, unajua wale wameingia choo cha kike baada ya kusikia Kante wakaenda kuingia choo cha kike wakamchukua Conte. Hapa kuna Conte, kuna Kante. Hapa kuna Omar Jabir kutoka Kenya. Huyo mtoto shombe shombe, unaelewa.
Kali huyo.
Ana balaa. Chenga moja anawapiga watu zaidi ya 20. Wewe Simba yote ishika kwa nani? Mimi sikio naombe tuongee kwenye uzalendo kweli, lakini kwenye ukweli tuongee. Mwaka huu Simba tumejipata. Lazima tuwapongeze viongozi wetu. Na nataka niongee kabisa. Wasio mtaka Mangungu, wasio mtaka Mo, wasio mtaka nani Tageni, waondoke wao katika Simba.
Mangungu anafaa.
Wao kwa usajili ule kaka. Simba mimi mwakani nacheka tu. Mimi naondoka, naunga pointi 3 mwakani naenda kufanya maajabu katika msimu wa mwakani.
Luke Deshine wengi wamebeza kutokana na performance ambayo alikuwa nayo katika misimu minne mitano iliyopita. Ametoka kwa mkopo na ameletwa Simba kwa mkopo. Wanasema kwamba hakucheza mechi nyingi, performance yake iko chini na age pia imesogea takriban miaka 29 alizonazo. Maji ya jioni kwenye viunga vya Msimbazi, na mlisema ya kwamba mnasajili vijana wadogo ili kujenga timu ambayo itakuja kuwapa mafanikio kwenye miaka minne mitano mbele. Hivi sasa programu imebadilika na wanasema kwamba mnaleta mababu kama ilivyokuwa awali.
Yaani Simba wana mbinu nyingi sana katika mpira wetu. Mwaka jana tulisema tunatafuta nini? Tunajenga timu. Umeelewa? Mwaka huu Simba hawezi kupaswa kujenga timu kwa sababu wanaojenga timu ni akademi. Umeelewa? Lakini Simba Sports Club ni timu kubwa, timu ya Afrika, barani Afrika ipo nafasi ya 4. Hatujakaa kwa nini kwa magumashi pale. Tumekaa kwa renki ya FIFA pamoja na CAF, umeelewa?
No.
Ninachohitaji kuambia kitu kimoja. Huyu Shine, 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 Shine.
Shine.
Ana balaa huyo. Nisikie sasa. Yule ana miaka, yule anaitwa Zerofi Shine, umeelewa?
Namuita Zero.
Yule mjamaa yule unaambiwa ana miaka 29, waongo. Yule mtoto ana miaka 22.
Lakini Pedro Zuzu ameongeza mkataba huku. Luke Deshine hajacheza muda mrefu, tunaweza tukamkataa hapa. Yanaweza kaa yale ya mlete mzungu Dar es Salaam.
Nani kakongopea? Hapa kuna Mpanzu, yule kaenda kuongezewa. Kuna Mpanzu hapo, umeelewa? Hapa kuna striker refu kuliko goli. Hapa kuna Kibu, umeelewa? Japokuwa bado hatujajua majaribu yake kwa alipoenda kwa, umeelewa?
Amerudi jana.
Amerudi, basi imeisha. Hapa kuna Kibu, hapa kuna Jean Charles Ahoua, hapa kuna Soa, umeelewa?
Tunatoa.
Japokuwa wamesema tumepewa kwa mkopo, japokuwa tumepewa kwa makubaliano ya mlezi wa timu pamoja na nani na rais wa timu ya Simba, hao ni maneno yao. Mchezaji kama Soa nitajie Tanzania, nani mwenye kumzidi Soa?
Wanasema Mzize kwa mujibu wao.
Na akakuongopea. Soa akacheza mechi 14, ana goli 13. Mzize akacheza mechi ngapi?
Mechi nyingi sana,
Kacheza mechi nyingi, lakini kaja Soa mechi chache, lakini kashinda goli ngapi? Huyo ndio scorer wa mwakani Simba Sports Club. Mwaka huu kachukua Jean Charles Ahoua, mwakani ndo mwachia Soa. Yule nani yule ni mwa Ivory Coast nani? Mgana. Umeelewa? Yule ndo anakuwa mchezaji bora wa mwakani Simba.
nidhamu hana.
Nidhamu, walikuja watu wasoko na nidhamu, lakini tunawarekebisha kama Bernard Morrison alivyokuja Simba na alivyocheza Yanga sawa.
Lakini swala la Faisal Salum MZEE WAUNGO ametoka afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi amekanusha na kusema ya kwamba Faisal hawana uwezo wa kumuuza. Ili wamuuze inabidi zitoke bilioni 2.5 ili Yanga wapate bilioni 1 na wao wapate bilioni 1.5. Uwezo wa kutoa bilioni 2.5 kwenye viunga vya Msimbazi kuwapa Azam FC upo kwa mchezaji kama Faisal Salum Feitoto?
Nisikilize vizuri, uwezo wa bilioni 2 kuitoa Simba upo, umeelewa? Pale kuna Jeruti kaikeza bilioni 38, kweli si kweli?
Kweli.
Na ndo aliotengeneza jezi nzuri akiwa hapa amekaa nani Diadora, umeelewa? Na jezi ambayo yenye mfumo wa kiulaya Ulaya, umeelewa? Watu wenye mfumo wa kiulaya Ulaya kama Diadora washindwa kumchukua Faisal Salum, umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kimoja, wana Simba na wana Lunyasi watulie, wakae kimya, surprise bado ipo, umeelewa? Namba 6 tuliyosema sisi itatikisa dunia na itaonekana.
Wengi wamecheka wakisema namba 6 kumbe ilikuwa ni Betway, maneno mengi.
Nisikilize sasa hapo, tulia, umeelewa? Hao wana Yanga mpaka sasa hivi nisikize vizuri, msemaji wao Kalanyoya kwenye hamasa ya timu ya taifa atokei sasa hivi mtaa wa Msimbazi hapo sasa hivi kuna waka, yani watu wanashangilia. Nenda Jangwani sasa hivi unasikia dambo tulinanuka, wanashindwa kukaa. Kwa sababu gani? Simba kuna mwaka huu ni mwaka ubaya ubwela. Mimi ninachotaka kusema kitu kimoja, msemaji wetu mwaka huu asipate kuongea chochote, bali wana Simba wamejionea usajili wa mwaka huu duniani hakuna. Yaani tunafanania na Madrid, tunafanania na Barcelona, hao wengine hawa wote kimya tumeweka nyuma tu.
MZEE WAUNGO, ipi imani yako na matarajio yako kwa Simba hii na aina ya usajili ambao wanaofanya mpaka hivi sasa kuelekea katika msimu wa 2025-26 NBC Premier League, ya kwamba msimu ambao umetamatika mmekosa kikombe walau kimoja. Yapi matumaini yenu sasa kuelekea katika msimu ambao unafuatia?
Matumaini yetu cha kwanza, Simba tulisema tunajenga timu mwaka jana, kweli si kweli? Na katika timu tulioijenga waliokuwa wanacheza first 11 wameondoka hawa, hatujabomoa first 11 wameondoka hawa.
Nani na nani?
Mimi ndo nakutajia Ngoma wa kwanza, umeelewa, na mwingine labda Shabalala, watu wawili tu. Wewe niambie, Simba iliyojengwa mwaka jana waliocheza first 11 nani katoka zaidi kama ni Shabalala na nani na Ngoma? Wengine wote wamebaki. Ateba alikuwa anacheza kipindi cha pili kaka, umeelewa, japokuwa ni striker ambaye nampenda sana, lakini Steven Mukwala striker refu kuliko goli. Mwakani tunaenda kuangalia yale aliyosema Ahmed Ally tunaenda kuyaona. Kingine ninachotaka kuongea kitu kimoja. Sasa hivi tusiongelee Simba na Yanga kwa sababu gani? Nikiongelea Simba wana Yanga wataondoka mjini. Sasa hivi tuongelee Taifa Stars, tuelekee kwenye chani, umeelewa? Tuelekee wapi? Kwenye chani. Unaona ungo? Nimeandika ungo wa pointi 3 Taifa Stars yetu. Tupo kwenye jambo la nchi. Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja, Watanzania na wananchi wote, umeelewa? Twendeni tarehe 2 tukajaze Lupaso bila kuambiwa na mtu akushike bega tuondoke, hapana. Hii ndio kumuonesha Mama Samia, rais mchapakazi, rais hodari, rais mwenye kupenda michezo, tukajaze uwanja wa Lupaso, umeelewa? Haina haja hizi hamasa tunazozifanya kama kuchombweza kwenye kuelekea kwenye mashindano nini ya chani, lakini kikubwa tunachohitajika wa Tanzania tukajaze uwanja wa Lupaso, kiingilio 2000. Kwenye Simba Day unakuta kiingilio 30,000 mpaka laki mpaka wapi? Leo 5,000 ushindwe kwenda kujaza uwanja. Hichi kitu mimi nataka niwaambie Watanzania wakajaze uwanja.
Kama ikitokea sasa Faisal hajaonekana kwenye viunga vya Msimbazi, lipi ambalo tuje na kukuuliza MZEE WAUNGO, kwa sababu umethibitisha na umewaaminisha mashabiki wa soka nchini ya kwamba Faisal anakwenda kucheza Simba Sports Club msimu unaoanza?
Mimi kikubwa ninachotaka kusema kuhusu Faisal, Faisal tuiachie Simba Sports Club. Hichi kitu na hakika kabisa. Pale kuna viongozi mahiri na kuna mabosi wenye hela zao, Mo Dewji, umeelewa? Kamuhitaji Soa akampata hajampata.
Umeelewa? Mo Dewji akimuhitaji Feisal Salum, Fei Toto, Fei Nesi kuja Msimbazi anakuja. Nataka nikwambie hii kaa. Nisikize. Nisikie sasa. Fei Toto kama hajaja Msimbazi. Fei Toto kama hajaja Msimbazi. Kama hajaja wachukue kiwembe, waninyoe kipara MZEE WAUNGO na nywele hizi hapo, umeelewa? Waninyoe kipara, wanipige makonzi 20, wana Yanga wanipeleke pale Jangwani pale, wakanipe yale maji machafu nioge.
MZEE WAUNGO baadaye ukasema huu ni
Mzize Clement. Mzize! Attention please.